Halo, sasa jembe kakabidhiwa mlimaji sasa. Naenda zako za kulima sasa. Mimi nimeshindwa, mimi naenda. Namfanya vitu vile laini. Hey.
Yaani jamani, naomba msinivuruge. Naomba mnipe nguo zangu. Mmenielewa? Hey, yani hapa mnavyoniona nilikuwa nimezipangia hizo nguo nikazivae leo na auti ya kutoka na bwana yangu. Lakini sasa mmechukua nguo zangu, sijui mmezipeleka wapi, sijui mmeenda kuonga, sijui. Nataka nguo zangu.
Dada pumu. Tena pumu, tena uishi hapo hapo. Yaani umetutoka ndani kuelezana hapo unakuja kuongea kitu cha maana. Kumbe oh, nguo kitu gani? Yaani lile danga jana halijanilipa. Sasa zile hasira za kula usifanye nikwamishie wewe. Unanielewa? Tena mimi sitaki kabisa makelele. Tena ukizidi kunipanda bwana tutakorofishana. Kama ushaonga huko. Hey.
Makubwa. Kwa hiyo kama hilo danga hajakulipa sisi kusaidia nini? Na yetu kuchanganya si umekuwa zegi. Na hizo nguo zako tuchukue tugundue nini? Tugundue nini? Udugu jishikilie. Sijui unanielewa, jishikilie hapo hapo.
Tena wewe punguza kielele, unasikia eh? Usinipande kichwani wewe, utakuwa wewe ndio umechukua nguo zangu. Yaani msiniletee kabisa kichaa chenu. Nimesema hivi nataka nguo zangu. Yaani kama mnataka ugomvi, mama nauweza. Hey, amnijui vizuri mimi.
Oya, hapa hamna kichaa. Tena usipande. Hapa hamna nini? Kichaa. Wote tuna akili zetu timamu. Sawa?
Ehe, udugu.
Nguo si ndio hizi hapo unazodai au si?
Tena haitoshi, kabeba hadi viatu vyangu asiokuwa na hayo.
Wewe, nani kakutuma uchukue nguo zangu bila ruhusa yangu?
Tena bibi wewe tena unikome, tena unipumu. Sia bibi wewe, kwa nini nguo zangu hamvagi nguo zangu? Nguo zangu mnavaa. Siwaambii chochote. Mnavaa vitu vyangu, siwaambii lolote. Lakini leo kwangu vitu vyenu, mnajua ng'onge nini? He, bibi nyinyi. Na tuheshimiane, munikome.
Mambo. Alafu nakumbuka kidogo. Msogea tuzungumze watu wasijakatuona hapa. Ngoja kwanza. Wewe siku ile si ndo ulikuja ndani na kikanga kimoja hivi?
Eh, ndo mie. Vipi? Unaenda kunjama kiswa? Wewe unajizima data. Au nijui mimi?
Yaani sinajaribu kukompea ujue mbodi ulivyotokea leo kama tulifanya jana hivi si ndo wewe lakini.
Eh, ndo mie.
Yaani mambo ya viswa hamna. Yaani leo tupo kwenye lengo ya man to man, watu wanazungumza wanaelewana. Sawa, sasa ngoja nikueleze. Unajua nini? Siku ile umekuja na kanga mimi nikakaza huku toka sijui nilikuwa najikakamua tu hapo. Na ulishasoma nicheki.
Mm.
Sasa kitu ambacho nataka nikueleze nini? Mimi cha kwanza nimekuelewa.
Ah, umenielewaje?
Unajua sisi kabila yetu mtoto mweupe kama wewe, yaani hata ng'ombe 30 wanatoa tu, watu wanashangilia nini, harusi na vita, si unajua zile.
Wewe.
He.
Hata kama mimi ndio navaa nguo zako, ila naomba ndio navaa. Kwani unichukua nguo zangu bila ruhusa yangu? Sura umekushuka kama matako yako, mwangalie kwanza.
Hey, bibi wewe, tena unikome. Mwana Isaya kabisa yuko sahara. Shenzi kabisa, tena unikome, tena unipumu. Nye wivu tu, nye melala kukuba mimi nimepata kuja zangu pesa zangu huko, nimefanya mambo yangu huko, nimepata vitu vyangu afu nakuja kuna vina vya kwa nini? Tena mwenyewe. Nikome.
Wewe koma la mankato sendisi makali yako. Alokutuma chukua viatu vyangu nani? Nakuuliza, alokutuma kuchukua viatu vyangu nani? Dada jishikilie.
Huyu vipi tena?
Yaani afadhali wakuta nyie madanga msiojua kudanga. Hivi nyie watu watatu mshindwe na mtu mmoja kweli? Hela yangu mmekula. Si ndio? Mnajua zile mimi natoa wapi? Kazi yangu ni hapa mmeshindwa kuifanya. Mnaweza mkaniambia shida nini? Hasa wewe Ulikuwa kimbelembele kweli wa kupokea hela zangu. Kazi yangu mmeshindwa kuifanya. Mnanitafutia nini?
Mama, nisikiza kwa makini. Huyo mwanao kwanza sijui mwanamke, sijui mwanaume, sijui anakula unga, sijui anavuta bangi. Yaani alitutoa baru mbio mbio na chupi tumetia kichwani.
Binti, shika adabu yako na adabu ikushike. Mimi kutembea na nywele tatu sio mwenda azimu. Si mnaelewa? Ile hela niliwapa nyie, ningeweza kwa kijiji kusuka. Si mnanielewa?
Sasa kama wewe umeshanikubali mimi tangu mwanzo, maana mimi mwenyewe ni verify, yani kama brute Kiswahili leo wewe. Nimekuelewa mama.
We. Usimalize maneno. Unaenda. Na.
Mama Maokoto unauza?
Hayo. Sio kwamba nauza. Sasa wewe utanitoaje hapa alafu nipeleke kwako bila hela?
Yani kwamba niweze kuhudumia penzi, kumwagilia moyo, sio eleza maswala ya hela sio issue.
Oh.
Mimi napata michongo kadhaa kadhaa, mimi na kutunza bebe wangu, maisha yanakwenda, usijali kuhusu hiyo.
Sasa nasubiria nini? Twende basi.
Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda.
Sasa ni hivi. Hela yangu naitaka. Tena naitaka kweli. Leo nimekuja kistaarabu leo. Sijabeba fimbo, sijabeba panga. Yaani msinipange mkanitibua kabisa. Niliwaamini nikawapa kazi yangu, nikajua mtaifanya kazi. Sasa imewashinda nyie wote watatu, mshindwe na mtu mmoja kweli?
Mwanao mwenyewe darasa, sio kazi gani? Wa kazi gani?
Nadhani nyie hamjui kama mimi ndo Mama Mandingo. Yaani hamnijui kama mimi ndo Mama Mandingo. Kazi yangu mmeshindwa, si ndio? Sasa nadhani huyu ataiweza. Yaani kama na huyu atashindwa, hela zangu mtazitapika.
Halo, sasa jembe kakabidhiwa mlimaji sasa. Naenda zako za kulima sasa. Mimi si nimeshindwa, mimi naenda. Namfanya vitu vile laini. Hey.
Mtailipa. Haijalishi muda upi, siku gani. Vita bado mbichi. Huyu yataka kufanya kazi yangu.
Yaani hapa hamna kulipa hela wala nini.
Wadangaji wakubwa.
Kwanza nenda huko.
Atulipe lako tushakula hiyo.
Ah, tulipe hela. Hivi unatujua sisi vizuri.
Jana walina maajabu.
Kwani tulikuita?
Jogoo hapandi mlima kwa taifa yako na hela yako tunayo, njoo tuchukue.
Yaani hapa hela hamna kutoka.
Unanielewa?
Yaani kumbe utujui.
Yana kwambia ana maajabu yoyote, ana chochote.
Sasa wewe nipumzike kidogo, utaniamsha baadaye.
We.
Wako nikionza
Upumzike hiyo vipi?
wewe fanya kazi masaa 4 sio 3, sinapumzisha mwili.
Kwa unalala yani dakika tatu hizi unalala.
Wewe masaa 3 sio 4, haya mimi niko juu tunafanya kazi, unasemaje dakika 3?
Sasa kama masaa 4 kule tumetoka saa ngapi mpaka sasa hivi useme masaa 4.
Wewe sikiliza, mimi na kitu wewe. Nimefanya kazi karibia masaa 4 juu hapo napumzika sasa, tuka relax na kidogo, kiamka ndo tunaendelea.
Sasa unalalaje? Ni mambo yenyewe mimi sijaelewi. Unalalaje sasa hivi?
Si makaribia masaa 3 au mfano mjinga mbona saka. Ile dakika 3 kweli au hiyo hii saa tuko mbovu.
Yaani umenitoa kule mimi nimechelewesha, umenichelewesha, nimeshindwa kufanya kazi zangu, nimeshindwa kutoka safari yangu, unanileta hapa afu mambo yenyewe ndo kama haya. Wewe unataka kulala si?
Napumzika kidogo, nikiamka utaniamsha wale kuendelea na kazi.
We, mimi sijaelewa chochote. Sasa unalala ukiamka tutaendelea na kazi, kazi ipi sasa?
Kwani hujaelewa? Mimi mzee Mandingo nini nimewasha moto mambo fresh, elewa kitu.
Shule yenyewe una. Yaani maneno ulikuwa unaongea pale mimi nikajua nikifika hapa ni kweli. Nakuja hapa hamna kitu chochote. Yaani hamna show kabisa. Sijaelewa hata kidogo.
Sasa hizo unaniambia unalala. Unalala nini sasa? Yaani sijalizika kabisa. Yaani mbwembwe zako zile za pale mara hivi mara hivi na kuja hapa kumbe mambo zero, mambo hamna kabisa. Spare.
Sikiliza sasa na wewe, unajua sisi wanaume unapokutana chuma white kama hii imewaka nini, zezemele zezemele karangi nini na mshepu, tunakuwa na ujasiri. Ila tukiingia nini, kuna kakihoro kale kichu kanakutia uoga nini, unatetema, unashindwa perform. Sasa wewe nipe nusu saa nipumzike, alafu usiniamshe baadaye tuendelee. Nikiamka mambo tuko fresh.
Kwa hiyo ukipumzika na muda unakusubiria wewe, si ndio hivyo?
Mchumba vipi wewe, mbona mtata mtata hivi?
Unanichelewesha. Sasa nikakuwa kwenye mambo yangu mengine. Wewe umenileta hapa afu kitu chenyewe hakuna chochote, ndo nini sasa? Ah. Nipe changu baba.
Mbona fanya hivi?
La namaanisha.
Wewe tumeshaongea kule kwamba wewe hauuzi nini, mimi nitakuoa nitakuta mahali ya ng'ombe 30.
Wewe basi nichanganye wewe. Nipe hela yangu. Kwani si nilikwambia hela? Nilikwambia ng'ombe, mimi nina shida na kufuga ng'ombe. Eh?
Wewe si sema uuze.
We, mimi sio Masai baba, umenielewa eh? Tumeagana kule vizuri, hela yangu. Nipe.
Nani? Nani kwanza anagonga huyo?
Ni nani?
Tukalinza watu. Mister, wanaenda kama hivi takataka mwenzetu tumelipa. Sana kuja kugonga gonga atoke wapumzika. No.
Na nikitoka nikirudi na huko naondoka.
Wewe.
Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, kwa taifa la kesho. Badilika, badilika.
Ha? Hatimaye kungi kama mwali, si ndio? Haya, umekuja kufanya nini hapa? Yaani umekuja kwa mpenzi wangu.
Yaani mpaka natoka ndani. Alafu nasema mpenzi wako kweli? Nikuulize umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kwa mpenzi wangu Mandingo. Wewe mpenzi wako nani? Mimi namjua Mandingo.
Huyo huyo Mandingo.
Hivi wewe unaumwa kichaa eh? Sasa leo nitakufundisha mimi mtoto wa Buza au mtoto wa Tandale. Nilikuwa nakusikiliza vyote, kumbe wewe unanilamba kisogo. Sasa leo ndio tutajua nani mkubwa hapa. Ndio tutajua nani anang'oa chuma. Yaani mimi mtoto wa Buza nakwambia.
Wewe jishiki.
Usimchanganye. Ndio tutaelezana. Unajua una ngoja kwanza. Hebu ngoja niache huko. Nachukulia bwana hicho.
Kulikoni? Eh? Yaani naona Mandonga na Mwakinyo leo mmehamia kwangu, si ndio?
Kabisa.
We, kelele. Hii nyumba mmeifanya uwanja wa vita eh? Kwamba mjana nyumba zote huko mlikotoka mpaka mjampiganie kwangu. Huu sio uwanja wa vita huu. Hamjafundwa nyie?
Mamkwe, huyu ndo kaja.
Binti, nadhani nyie hamjafundwa.
Mamkwe, ngoja kwanza nimalize na huyu.
Nyie msiniletee uchulo kwa nyumba yangu. Hamjafundwa kwenu. Sasa hapa mlipoingia Chani bibi yangu.
Na mali zangu wewe kwa.
Wewe. Tokeni.
Mamkwe, sawa umenifukuza ila baadaye unakuja kuchukua hela yangu.
Uzi kabisa nyinyi. Kumbe hamjafunzwa eh? Nyo. Oh. Mandingo. We Mandingo eh.
Mama. Bi mkubwa amelala. Mkubwa kaa unaweza ukatandikwa miko hapa mpaka siku mbaya.
Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Umekuja bila taarifa, ghafla tu nakuona hapa sasa, nakusalimia. Pokea salamu ya Bwana. Mwanakondoo ameshinda. Hii ni Biblia tu, neno la Mungu. Mimi ni mhubiri wa Injili, nimetoka kuhubiri Injili, sasa nimeona kiu. Sasa nimeamua kukaa hapa ili nipate mua, nipunguze kiu ili niendelee kuisupport Injili, niendelee kuhubiri. Kwa na maana ya kuiweka hapa, yaani Biblia niondoe. Hii mbona haina shida kabisa. Tafadhali naomba uje ukae hapa. Njoo kae, hakuna shida yoyote. Hii ni Biblia tu.